Railway City.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Nandi ambapo familia moja imeamua kutoa kipande chao cha ardhi ya ekari 2 ya mahindi kwa serikali kama njia ya kusaidia maeneo ambayo yameshuhudia ukame kwa kipindi kirefu. Familia ya Charles Barichigei inasema kwamba waliguswa na hitaji katika eneo la kaskazini mwa nchi ambapo baadhi ya Wakenya wameonekana kupitia dhiki kwa kipindi kirefu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Familia moja kutoka eneo la Cheptile, eneo la Mosop, kaunti ya Nandi, iliagiza afisi ya kamishna mkuu wa kaunti hiyo pamoja na kanisa la Kianglikana kuvuna ekari yake 2 ya mahindi na kuzipa familia katika maeneo yaliyoshuhudia ukame. Barchigei anasema kwamba alihuzunishwa na taarifa kuhusu familia moja katika eneo la Kabra, kaunti ya Mandera, ambapo mtoto alishindwa kunyonya kutokana na makali ya njaa.
Mwenyezi Mungu ametubariki sana hapa Nandi. Kila mwaka tunapata mvua, tunalima mahindi, tunakula, tunashiba. Na ilhali wenzetu wa huko Mandera, wa huko North Eastern hawapati chakula. Tukaonelea ya kwamba sisi pia, kwa manake Mungu ametubariki na mvua na kila season, every season, tukaona ya kwamba hata sisi tulime eka 2 kwa niaba ya wale familia hawajapata mvua.
Wakati mmoja tulimwona mama ambaye alikuwa amelemewa sana na njaa, akijaribu kumnyonyesha mtoto hangeweza kumnyonyesha. Tukaona inafaa sisi ambao tumebarikiwa, tunapata mvua kila wakati, tumepata shamba nzuri ambayo iko na rutuba, tukaonelea kuwa kwa sababu ya baraka hizo zote tuweze pia kuwabariki wale ambao hawajabarikiwa kwa njia hiyo.
Tayari wadau kutoka afisi za kamishna mkuu wa kaunti pamoja na kanisa la ACK wamezuru eneo hilo tayari kupokea mavuno.
Tunasema ya kwamba tukiwa watumishi wa Mungu, kama kuna mtu angependa kutoa na anahitaji maombi, tutatembelea na kuomba watoe tu, kwa sababu unajua hii culture ya kusema serikali saidia, tunataka kukeuza ili kama tuna nafasi pia ya kunyosha mkono, kuinua mkono wa serikali, tutafanya hivyo. Kwa hivyo, kwa niaba ya kanisa Nandi, ikiwa ni Waanglikana, Wakatoliko, wa SDA, wa AIC, wa Full Gospel na kanisa lolote, tunasema ya kwamba kutoa ni moyo, na tutaendelea na spirit hii ambayo tumeshuhudia mahali hapa.
Wale wangetaka kumuunga mkono pia, the door is open so that ile wakati tutakuja kuchukua haya mahindi, ikiwa kuna neighbors ama mtu yoyote kutoka Nandi angetaka kuongezea, sababu tunajua kwamba sehemu zingine za nchi kuna mahali kama huko Northeastern, huko Baringo na huko Coast Province watu hawana chakula ya kutosha, so tunafungua wale wangetaka kucontribute wafanye hivyo.
Very well that we've been given a warning that they'll be having heavy rains come October, November, December, which is the time that we are supposed to be harvesting our maize. That is having dryers will be the best thing for our farmers.
Nataka hii mahindi iende hata kwa mashule ile ya North Eastern itengenezwe porridge, watoto wapate nafuu kwa njaa. Hivyo ndivyo maono yetu na ile iko kwa moyo, au wapate chakula.
Wito ulitolewa kwa wakulima kupanda vyakula katika msimu huu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.